Zambia na Rais Uhuru Kenyatta pamoja na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga walikuwa miongoni mwa viongozi waliohudhuria sherehe ya kuapishwa kwa rais mteule wa Zambia Hakainde Hichilema kuwa rais wa saba wa taifa hilo. Rais Hichilema ambaye alikuwa kiongozi wa upinzani aliahidi kubuni sera za kuwavutia wawekezaji, kudhibiti deni la kitaifa na kuhakikisha wananchi wanafurahia haki za kikatiba. Hafla hiyo iliandaliwa katika mji mkuu wa Zambia, Lusaka. Tazama.
Rais Uhuru Kenyatta ambaye ni mwenyekiti wa kongamano la marais wa Jumuiya ya Afrika Mashariki alikuwa miongoni mwa viongozi 10 wa mataifa ya bara Afrika waliohudhuria sherehe ya kuapishwa kwa rais mteule wa Zambia Hakainde Hichilema na makamu wake Mutale Nalumango katika uwanja wa michezo wa Heroes mjini Lusaka. Maelfu ya wafuasi waliojawa na furaha walifurika uwanjani humo wakiwa wamevalia mavazi yenye rangi nyekundu na manjano kuwakilisha chama cha United Party for National Development. Kwenye hotuba yake ya kwanza kwa taifa, Hichilema mwenye umri wa miaka 59 ambaye alikuwa akiwania urais kwa mara ya sita aliahidi kubuni sera za kufufua uchumi ambazo zitawavutia wawekezaji, kudhibiti deni la kitaifa pamoja na kudumisha haki za kimsingi.
Gone are the days when political cadres would take over the functions of a public service worker in a market, in a bus stop, in a government office, and other places. Absolutely never again. You are free to use bus stops. You are free to trade in the markets. You are free to do that which you wish. Of course, knowing that where your freedom ends, someone else's freedom starts. That's the way it shall be going forward.
Hichilema aliyeandikisha historia kwa ushindi wa kura nyingi zaidi nchini humo akizoa zaidi ya kura milioni 2.8 dhidi ya kura milioni 1.8 za aliyekuwa rais Edgar Lungu. Pia aliahidi kuangazia masuala ya vijana.
This victory is not mine, but it is for all you, the citizens of our great country, especially the youth, the youth of Zambia, who turned out to vote in great numbers, with great energy and passion, and made this day possible.
Miongoni mwa wageni waliohudhuria sherehe hiyo ni viongozi wa upinzani kutoka kanda hii pamoja na viongozi wa zamani na wa sasa wa mataifa ya bara Afrika, wakiwemo wale wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Nigeria na Afrika Kusini. Nikiripotia Darubini, naitwa Safin Achieng Ouma.